Unaanza kuwanyonga hivyo. Si baadaye mkienda vitani maanake wataenda na hila. Wakishakamata bunduki na kushona risasi.
Ndio akilala mimi nitakuwa na wewe.
Nidhamu. Nidhamu na umoja.
Amen.
Unaonaje timu ya mpira ambayo haina umoja?
Mabeki anampiga. Nataka
Beki na yeye anataka kafunge. Ampi mtu mpira mpaka na yeye jina lake lisome.
Hatari sana.
Anakimbia na mpira. Kwamba hamwamini mtu mpaka na yeye ashangiliwe. Na kipa naye anatamani ikiwezekana uweke acheze naye akafunge. Hiyo timu itafungwa tu. Na haitafika popote. Watanyang'anywa mpira. Kwa hiyo halabasoka tabagadush palema hazon tamanta rabaya. Kuna watu wanahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu ili iongezeke, endelea kuomba, lakini pia nyenyekea kwa watu wengine, ili baada ya muda Mungu aje anyenyekeze watu wengine chini yako. Nakumbuka kuna siku moja kulikuwa na semina moja, mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa amekuja Mwanza. Kipindi hicho niko namtafuta Mungu lakini sina platform. Hamna mtu ananifahamu na hakuna mtu anayenijali. Sasa mahali pale mimi nikapangwa kazi ya kuwa na deki lile ule ukumbi. Ule ukumbi ulikuwa mkubwa, watu wanakuja, unakaa watu 500 na kitu. Unapanga na kudeki na una deki na kupanga viti. Ile kazi ya kudeki na kupanga viti ilikuwa inanichukua masaa kama 7. Siku ya kwanza yule mtumishi wa Mungu akawa amewaambia watu hivi, kesho nitakuja kusikiliza shida ya mtu mmoja mmoja. Hakuja. Watu wakaja wakamsubiri mpaka saa 9 ibada kuu ikaanza. Kesho yake tena akawaambia nitakuja kusikiliza shida ya mtu mmoja mmoja mmoja. Hakuja tena. Sasa wale watu wakawa wameleta wagonjwa, wakaniuliza hivi, kwani wewe huwezi kuwaombea wagonjwa? Maana yake waliangalia kama huyu anafanya kila siku, jana tulimkuta na leo tumemkuta, huyu sasa mwenzao huyu, wewe huwezi kuwaombea wagonjwa? Nikasema naweza. Nikaambia hivi, naweza kuombea wagonjwa lakini nina kazi mpaka niimalize. Mpaka nimalize kudeki na kupanga viti. Wakasema kama ni kudeki na kupanga viti tukusaidie ili tukimaliza uwaombee wagonjwa. Kipindi hicho mimi nilikuwa sijui kuombea wagonjwa kwa wengi. Mimi naombeaga wachache tu. Wakanisaidia. Ndani ya nusu saa tukawa tumeshamaliza kulideki kila kitu, tukapanga na viti. Wakaniambia sasa tunakusikiliza, wakapanga na viti, wakakaa. Aise, hiyo siku ndipo macho yalifunguka. Nikaanza kuona mpaka mzizi wa tatizo. Kuna mama mmoja nilitoka hapo nikaenda naye mpaka miaka 30 kabla ya tatizo kuingia. Yaani wakawa wazi kuliko kawaida. Lakini hii imetokea wapi? Niko na maombi ila pia nimeshuka. Nikawa mhudumu wa watumishi wengine ili na mimi baadaye nitakuja nipate wahudumu. Usipoweza kuappreciate watu wengine, hakuna Mungu hawezi kuja kukufanya watu wa kuappreciate. Usipoweza kukubali kitu ambacho watu wengine wanacho, hakuna namna Mungu anaweza akaja akafanya watu wengine wakubali kile kitu ulicho nacho. My God, kosa paladisha. Ongeza muda wa maombi.
Amen.
Ongeza muda wa maombi. Ongeza muda wa maombi.
Amen.
Mambo hayaendi, omba. Vitu vimekwama, maombi. Sikiliza nikwambie, mimi nilipokuwa naanza huduma, connection zote zilikata. Ikafika kipindi hadi nikitaka nyanya nyumbani ndani, namuita mama, njoo tuombe hapa, nyanya zimepungua. Baba, katika jina la Yesu, Baba fungua milango, nyanya zije hapa katika jina la Yesu. Mkisema amen, ndani ya nusu saa mtu ameleta nyanya. Ikafika kipindi Mungu kana muuliza Mungu, what is this? Nikitaka kwenda kufanya shughuli zingine, Bwana ananiambia kaa hapa uombe. Ukienda kufanya huku kila kitu, kazi zako zote zinafungwa. Mungu anakuambia kaa uombee watu. Kanisa lenyewe halieleweki, bado halijawa kubwa. Lakini Mungu ananiambia niombe, naishije na familia?
Bwana akaniambia omba. Ukitaka kwenda huku Bwana anakurudisha, ukitaka kwenda huku Bwana anakurudisha. Nikasema okay, sasa nitajifunza maombi. Na kama najifunza maombi, Mungu hudumia vitu vyangu. Siku moja nikasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu. Alikuwa anapita kwenye changamoto ya chakula na mavazi kwenye huduma yake. Baadaye akaingia kwenye maombi, anamwambia Mungu, nimekukosea nini? Mbona napita kwenye changamoto ya chakula na mavazi? Bwana akamuuliza, wewe si ulikuwa akasikia sauti namuuliza, wewe si ulikuwa mfanyakazi wa serikali? Akasema ndio. Uko kwenye serikali ulikuwa unafanya kazi siku ngapi? Akasema siku 5 kwa wiki. Ulikuwa unaamka saa ngapi na unatoka saa ngapi? Nilikuwa naamka saa 1, tunamaliza kazi saa 11 au saa 10. Masaa 10. Ehe. Kwenye kazi yangu nafanya masaa mangapi? Akasema siku 3, ni Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Alafu akaulizwa masaa mangapi? Masaa 2 Ijumaa, masaa 2 Jumatano na masaa 3 Jumapili. Akaulizwa hivi, ile sauti wanahojiana. Ile sauti kamuuliza tena, ungefanya hivyo serikalini ungelipwa mshahara? Akasema wangenifukuza. Akaambiwa hapa sikufukuzi lakini sikulipi mshahara. Kwa hiyo wewe unaye ambaye Mungu amekuita, fanya kazi kama hautafanya tena. Mwingine anasema mimi nafanyaje kazi, mbona sijawa Mungu hajanipa kanisa. No. Una watu ambao unaweza ukaanza kufunga kwa ajili yao na kuwaombea.
Amen.
Kama unasikia huduma ya maombezi ndani yako, nenda wafuate wagonjwa, usisubiri wagonjwa wakufate. Jina lako linapoanza kukua ndipo wagonjwa watakuja, lakini kabla ya hapo wao wafuate wagonjwa kule waliko. Fuata wagonjwa kule waliko.
Amen.
Nakumbuka mimi nilikuwa naenda shuleni, tunaenda kuhubiri mashuleni, na pia huduma yangu imekuwa sana baada ya kuanza kuhubiri mashuleni. Ilifika kipindi tumeenda shuleni siku moja, tukaenda shule moja, mpaka nikawa na kikundi cha watu 10 wanaambatana na mimi. Nikafika ni shule ya Nyablogoya. Wewe umesoma Nyablogoya?
Ndio.
Tulienda pale Nyablogoya pale Mwanza. Tumefika tukakuta picha ya kijana mmoja ni kiziwi, huwa hasikii, ni special case wameweka pale ofisini. Nikamwambia walimu, nikiwa nataka kuanza, nikianza huduma kule, mniletee huyu kijana asikie haraka sana. Wakacheka wote, wakasema manake wanadharau nini? Wanadharau maombi. Kwa nini hao watu wanadharau maombi? Hawajawahi kukutana na mwana maombi ambaye yuko serious. Mwana maombi ambaye yuko serious anaweza akakufanya ukamheshimu Mungu mpaka ukaogopa ukatetemeka. Lakini ukikutana na wana maombi ambao walele mama tu hawako serious masaa yote, ndio maana jamii inamdharau Mungu. Ukizungumza mambo ya Mungu watu wanaona vitu vya kawaida, lakini sikiliza, hawajaiona Mungu. Wakimwona Mungu siku hiyo watalia, watageuka, na wengine watapotea mazingira yao, watakimbia kabisa, wataogopa, hatakuja tena. Kama mtu alikuwa na mizaa hawezi kurudi. Sasa nikawaambia, wewe mama unayecheka, wewe ni nani? Akasema mimi ni mwalimu wa zamu. Wewe katuletee huyo kijana, uje naye ili uje wewe mashahidi. Alivyomleta yule kijana, nikaweka mikono nikaachia, nikamwambia mama nenda nje kamuite huyu kijana. Alivyomuita jina lake yule kijana akaitika, akiwa ameangalia hivi na yule mama yuko nje. Alilia yule mama akasema, mtumishi, naomba nisamehe. Nikamwambia mimi nishakusamehe zamani, kwa sababu nishakutana na watu wengi wa design yako, hawajui Mungu, hawajui nguvu za Mungu. Sasa yeye alikuwa anazihaiki hivyo kwa sababu anasali makanisani. Manake alishamzoelea Mungu, anaelewa utaratibu kwamba tunaombaga tu kidogo kidogo, halafu hatutaki matokeo. Matokeo yakitokea tunasema ni shetani. Ana nguvu gani? Yeye akisonta tu hivi watu wanadondoka, ana nguvu gani? Huyu atakuwa anatumia shetani. Manake shetani anapewa yale mambo makubwa, Mungu anapewa vile vidogo vidogo. You have never seen anything yet. Hakuna kitu ambacho umeshakiona. Yaani kuna miujiza Mungu anataka aje afanye sasa katika jina la Yesu. Nakumbuka kile kipindi tuko Mwanza.
Ndio.
Yule binti alikuwa anakuja na ndugu zake kutokea wapi? Huku nani? Huku Huku Bariadi Mkula. Dada yake napita. Sasa walikuwa wanakuja ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa na ibada ya Jumapili. Mpaka mimi nilikuwa nashangaa, watu wanatoa wapi nauli? Eh? Wanakuja watu wengi wamekuja kuabudu. Watu wanatoka Mkula mpaka Mwanza. Maanake hapo anapanda 7,000 kwenye basi. Kwenda na kurudi, waje wapande na pikipiki, wapande na haisi. Maanake mtu anapoteza 20,000 kila siku kwenda ibadani. Nikasema yeye Mungu asante. Sasa siku moja Yesu Bariadi kwetu. Hao wale walikuwa wanatokea Mkula kabla hujafika Bariadi. Sasa ile siku ya kurefusha mguu wa wifi yake na yeye alikuwepo. Namuuliza wifi yake kwamba unaamini Mungu atampa kazi mume wako? Akasema siamini. Ah, mimi nawapenda.
Huyu kuna mwingine ana ushuhuda.
Anasema
Anasema mtumishi nina ushuhuda.
sawa. Ngoja tutakuinvite hapo utoe ushuhuda wako. Akasema sasa, nikamwambia kwa sababu wewe uamini, lete viti hapa. Wakaweka viti. Haya, nyosha miguu. Akanyosha miguu. Haya, viti, kaa hapa kwenye kiti kimoja, miguu yako ielekeza hapa kwenye kiti kingine. Tukaurefusha mguu wa kwanza, tukamjaribu kutembea, akawa anaenda upande hivi, akikimbia anakimbia hivi kama mlemavu. Tukarudi, akarudi, nimwambia rudi, tukairudisha miguu. Nikamuuliza umeamini mume wako anapata kazi? Akasema machozi yanatiririka. Anasema sasa imani hii ndio yatapata kazi sasa.
Amen. Amen.
Wale mume wake akapata kazi mwezi huo. Sasa yule wifi yake aliyeona, ukiangalia kwenye video amekodoa macho hivi. Kumbe mtu niko na wasiliana naye.
No, ndio anasema hivi.
Kumbe mtu mbaya kabisa. Siku moja bwana nikawa nimetembelea Bariadi. Nikapiga simu kwamba nipite kwenye familia yao. Maana wale baada ya kutoka hapo alikata kabisa simu yangu, hawezi kupiga. Na kanisani wakaacha kuja. Nikasema, nikawaambia hivi nataka nipite kwao. Kwa sababu nilikuwa nimewaambia hivi nikifika, maana baba yake huwa anakunywa. Nitakamata udongo, nitasema mtu yeyote wa familia hii akinywa pombe huyo ananitafuta matatizo. Alafu nikiweka ule udongo, niwaambie hivi, mtu yeyote atakaye kunywa pombe anayehusiana na ardhi ya mahali hapa atatapika mpaka mtanitafuta. Niliposema hivi nataka nipite kwao. Wakasema, wakampigia simu mtoto wao, mwambie tu nabii aache tu, atakuja siku nyingine. Karibu Prince kwa ushuhuda.
Baba aache tu atakuja siku nyingine.
Ni tuna invite hapa. Mwombaji anaweza akabadilisha hali ambayo kwa akili za kawaida za kibinadamu inashindikana. Kwenye maombi kila kitu kinawezekana eti.
Amen.
Mazota baladesha. Wewe ni muujiza gani uliokushangaza sana mara ya kwanza baada ya kuuona unatokea?
Mimi miujiza mingi ilikuwa inatokea sipo, lakini nilivyokuja kuona ule wa mguu kurefuka kwanza niliwaza. Niliwaza maana ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kuona mimi. Na nilikuwa nasikia tu habari za shuhuda, sijui nini Mungu ametenda muujiza.
Ulikuwa hujawahi kuona?
Yaani nasikia tu ila kuona hivi. Kwanza ni kitu ambacho huwezi ukaamini, kwanza unawaza hapa mguu umerefukaje? Kwanza umekuaje? Nini kimefanyika mpaka umekuwa hivi? Na nikawa natamani, ndio kilichokuwa kinanifanya yani masaa yote nilikuwa na kwamba hivi unawahi ibada na unachelewa kutoka, kwamba hivi unasubiri muujiza ufanyike.
Unasubiri muujiza.
Unawahi ibada na unachelewa kutoka.
Sasa kipindi kile unajua pale Mwanza watu walikuwa na maajabu sana. Ibada za katikati watu walikuwa hawaji, unakuta wako nyumbani tu wame relax. Kwa hiyo ibada za katikati tulikuwa tunafanya miujiza mikubwa. Alafu ibada ya Jumapili tunafundisha, maana wamejileta wenyewe.